Habari mtoto, mambo vipi?
Nzuri. Poa.
Nimekuona unaimba bwana pale kwenye uzinduzi wa wana wa Ubungo. Vipi, nani aliyekufundisha kuimba?
Kakaangu.
Ilikuwaje mpaka ukaweza kuimba vile unaimba, una rap vizuri sana?
Nilikuwa nyumbani, kakaangu akawa ananifundisha kuimba hivyo, akawa ananifundisha kurap hivyo hivyo. Baadaye akaanza kunitafutia mabiti, tukawa tunafanya mazoezi. Mwisho siku ngoja nikaenda studio tukarekodi nyimbo. Mama akaja akaniambia hivi kuna tamasha kwamba inabidi nije nifanye, ndo tukaja huku.
Nyimbo yako inaitwaje?
Na nyimbo mbili, moja inaitwa Why Me, alafu nyingine inaitwa Bata.
Nyimbo yako inaitwa Why Me, umeimba kwa Kiingereza?
Hapana.
Unaweza ukaniimbia kidogo?
Ndio. Ndani ya kukaliki, ndani ya kupikiki, mnaipoteza baraka na kuikaribisha dhiki. Yatima anaongezeka, wazazi mnachangia, watoto tunateseka kisa ugomvi familia. Leo watoto vibaka mtaani wanatengwa, na wengine omba omba, na wazazi wamejitenga. Napata mateso na kukosa mwelekeo, sijui ya kesho, wazazi ndo kichocheo. Mzazi yako sei, hilo linaeleweka, liko wazi, si chochei, wapi mnanipeleka?
Nani sana sana alokufanya uweze kuimba, yani role model wako?
Young Lunya,
Kwa nje ya nchi?
Jay-Z.
Ulijisikiaje siku ya kwanza ulivyotoa nyimbo yako ya kwanza?
Najisikia vizuri.
Labda una mpango gani wa baadaye kuhusiana na sanaa?
Mpango nilokuwa nao, nilikuwa nataka nije kuwa star mkubwa ambaye anajulikana.
Wewe unasoma? Unasoma wapi?
Elite Sprint
Uko darasa ngapi wewe?
la 6.
Uko darasa la 6, unashika namba ngapi uko darasani?
Kama sasa hivi nimeshika namba 6.
Wow, unajitahidi sana na unapata muda wa kusoma na muda wa kufanya mazoezi ya kuimba. Labda una mdogo wako ambaye naye anaimba?
Ndio.
Kaka yako ni msanii au ni producer?
Yaani ni msanii pia ni producer.
Anaitwa nani?
Anaitwa Ocean au unaweza kumuita Enoch Boy.
Unawaambiaje watoto wenzako?
Na ambao watu wenye vipaji waambie wazazi wao ili wazazi wao waweze kuwasaidia katika vipaji vyao.
Wewe ulianzaje kujua wewe kwamba una kipaji?
Kakaangu kwa sababu alikuwa anafanyaga mazoezi ya kuimba, kuna siku akaniita akanifanyisha mazoezi. Alipokuwa ananifanyisha mazoezi akamwambia kwamba mama kwamba anajua kuimba. Kwa hiyo kwanza siku hiyo nikaanza kufanyaga mazoezi naye hivyo.
Kwa jina naitwa Dina Ali, mama yake mzazi na God Seven Boy.
Hongera bwana, nimeona mwanao anaimba vizuri sana.
Sema tu namshukuru Mungu kwa kweli, namshukuru Mungu kwa sababu naona mwanangu kidogo sasa anaanza kunipa moyo.
Wazazi wengi huwa wanakataa watoto wao kuingia kwenye sanaa wakati wakiwa bado wadogo, hasa kama wanasoma. Wewe kwako ni vipi?
Bali niseme mimi mama wa tofauti. Kwa sababu mimi mwenyewe kwanza napenda sanaa. Alafu nilikuwa napenda sana, yani toka nilikuwa mdogo nilikuwa napenda kuona mtu ana rap kwa nichanganya sana. Kwa hiyo nilipomwona mwanangu ana rap, nikaona yani kama Mungu ndo sijui kanishushia neema. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Mtoto wako wangapi huyu?
Huyu mtoto wangu wa pili.
Una mtoto ambaye anaimba au mjomba au yeyote kwenye familia?
Mimi wanaoimba na watoto wangu wawili. Yuko Brian, yuko na mdogo wake. Kama mliowaona wote wawili walikuwa wanaimba.
Na kile kibinti cha kike ni cha kwako?
Kitoto changu.
Labda unawapa muda gani wa kufanya mazoezi ya kuimba na muda wa kusoma?
Kwanza muda wa kufanya mazoezi ya kuimba ni mchache sana. Muda mwingi wanasoma. Yaani bado sijawaweka sana kwenye kuimba. Kwa hiyo akipata nafasi kama hivi, kuna matamasha watu wakiniambia bana walete waje wa perform, ndo kama hivyo wanaingia na kufanya mazoezi, wanafanya siku 2 siku 3 wamemaliza. Kwa hiyo nawapeleka studio mapema wanafanya basi.
Wewe ulijuaje wanao kama wana vipaji vya kuimba? Kwa sababu unaweza ukamwona tu mtoto anaimba ukamwacha au kwa nini? Wewe unaweza ukaelezea nini? Na je, unawaambiaje wazazi ambao huwa hawapendi vitu kama hivyo, wakimwona tu mtoto mwingine anampiga hivyo?
Kwanza nilikuwa sijui watoto wangu kama wana vipaji vya kuimba. Kaka yao alivyokuja, kwa sababu kaka yao yeye ni mwimbaji, anapenda kuimba lakini pia ni producer. Kwa hiyo alivyokuja akawa anaimba, anafanya mazoezi, anafanya mazoezi. Mwanangu naye akawa anaenda anamsogelea nini. Alivyokuja akamwambia sasa alivyokuwa na rap huyu anapenda kurap. Kwa hiyo akawa anamfundisha kurap, akawa anaweza. Huyu mwingine wa kike huyu akawa amjaribisha kuimba, akawa anaimba. Baadaye akaja akaniambia, mama mdogo, unajua watoto wako wana kipaji? Nikasema kweli eh. Akaniambia wana kipaji kwa sababu yeye ni producer anajua. Nikamwambia basi sawa. Akaandika nyimbo ya kwanza ambayo ilikuwa ni ya CCM. Wakafanya, sema hatukufanikiwa. Lakini akaandika nyimbo ya pili ambayo ni Why Me, akaandika na nyimbo ya tatu ambayo ni Bata.
Kwa walivyofanya na watu walivyowapokea, basi inanipa nguvu ya kujua kwamba wanangu wanaweza, kwa sababu watu wakisikia tu kila mtu anasema anaweza, wanaweza.
Uongea na wazazi wenzako kuhusiana na vipaji vya watoto.
Kipengele hicho kinakuwa kina ugumu kwa sababu wazazi wengi hawataki kabisa. Mimi mwenyewe napenda, lakini pia mume wangu mimi anisupport sana. Kwa sababu anaamini kabisa unamchelewesha mtoto atakuwa asome sio afanyaje, lakini mimi naamini kipaji ni kazi kama kazi zingine. Na kipaji ukikipatia inaweza kuwa ni kazi nzuri kuliko kazi zingine zozote. Kwa hiyo mimi najaribu kumshauri na nini na nini, na kwa sababu mimi naambia mimi watoto niko nao makini muda wote. Kama nakwenda studio niko nao, kama hivyo mmoja kuperform niko nao hivyo. Kwa hiyo nitakuwa nawaangalia, lakini pia shule nawaangalia. Sasa akija kuangalia matokeo pia wamefanya vizuri. Kwa hiyo yani maneno yanakuwa yanapungua, lakini niwaambie tu wazazi kwamba kipaji ni ajira, kipaji ni kazi. Umeona? Mtu anaweza akawa ana kipaji akawa na ajira na maisha mengine akaendelea bila shida yoyote kwa kipaji tu. Kwa hiyo wazazi wapende kuangalia watoto wao vile vipaji walivyokuwa navyo, wawakuze vipaji vyao.